Utakuwa na furaha usiku, utakuwa na furaha mchana, kwa kuwa Kristo yuko na wewe. Na kama Kristo yuko na wewe, ufalme wa Mungu uko pamoja na wewe. Kama ufalme wa Mungu uko pamoja na wewe, uwe na hakika ya kwamba kiti cha enzi kiko na wewe ndani. Kama kiti cha enzi kiko na wewe ndani, wazee 24 wanazunguka kiti cha enzi na wako pamoja na wewe. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Ukikosa ufalme wa Mungu, uwe na hakika kwamba shetani atakukamata, na kama shetani akikukamata, anaachilia magonjwa, anaachilia stress. Kwa Yesu hakuna stress, kwa Yesu hakuna kuwaza. Hata kama sina pesa, nina uhakika na kesho. Hata kama hali ni ngumu, nina uhakika na maisha mazuri, kwa kuwa ninamwelewa Kristo. Yeye hachelewi wala hakawii, anatimiza mambo yote. Huyo ndiye Mungu anayekuletea habari zake jioni ya leo, kwamba njoo kwa Yesu kuna maisha mazuri, njoo kwa Yesu kuna tumaini la uzima, njoo kwa Yesu, yeye anatengeneza. Walikusema vibaya, au unaacha kwenda kwa ganga, unaacha kumpokea Yesu, unaacha kumpa Yesu maisha, kwa kuwa ndani ya ufalme wake kuna tumaini, kuna uzima, kuna kukubalika, kuna kuheshimiwa, kuna kuponywa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usisumbuke kwenda kwa waganga, wanakwambia leta kuku wa buluu, sijui utamtoa mtaa gani huyo kuku wa buluu. Wanakwambia leta kuku wa njano, sijui utamtoa wapi. Hao watu wanakuja kuwa. Ndio maana Mungu akasema amemwona mwanadamu anahangaika, amemwona mwanadamu anateseka, amemwona mwanadamu nguvu za giza zinamtesa, anasema nimemtoa mwanangu wa pekee kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya njia zako. Haleluya! Watu wanavishwa ilizi viunoni, watu wanavishwa ilizi kifuani. Kwa nini kujihangaisha na hiyo mizigo? Kwa nini kujihangaisha na hizo tabu? Lengo tu tupate ulinzi. Njoo kwa Yesu, ulinzi ni bure. Njoo kwa Yesu, afya ni bure. Njoo kwa Yesu, uzima ni bure. Tunahesabiwa haki pamoja na Kristo, tunahesabiwa tumaini pamoja na Kristo katika nyakati za mwisho.